Swala la mikopo tumelipigia kelele sana pale bungeni, hata mimi mwenyewe nimelisemea sana ili kusudi zile asilimia zisipunguze. Kwa hiyo tunataka kujua ndugu zetu hawa walemavu wanapataje hii mikopo kwa makundi yao, lakini na wao kina mama wanapataje hii mikopo. Sasa hii ni robo ya nne ya robo ya tatu. Sasa hii robo ya tatu kwa hivi vikundi wametujumlishia walemavu, vijana na wakina mama humu, nitaka kupata ufafanuzi. Lakini pamoja na hilo, ndugu zangu waheshimiwa madiwani wenzangu, mimi naendelea kuwapongeza kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya. Mmefanya kazi kubwa sana ambayo inaendelea kuinua wilaya yetu na halmashauri yetu ya mjini, mkiongozwa na mwenyekiti mahiri sana Mheshimiwa Daniel Komote na naibu wake na mkurugenzi wetu na viongozi wengine. Mimi niseme mnapoharibu na sisi tumeharibu, lakini tunajidai kuwa pamoja na nyinyi kwa sababu mko imara, mnasonga mbele. Na hii inaonyesha ni jinsi gani serikali hii ya awamu ya sita inavyotekeleza majukumu yake. Nimpongeze sana na kumshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, maana hajatuacha nyuma sisi halmashauri ya mji wa halmashauri ya Tarime, kwa sababu tumeona miradi mingi ameleta. Nyie madiwani mmekuwa mkiisimamia na kuitekeleza vizuri. Ni kwa ajili ya wananchi wale tunaowaongoza chini, na tutakapofanya vibaya sisi tunamwangusha kule juu. Tumemwona akizunguka sana kwenye nchi yetu kuhakikisha anaisemea miradi hii, na niwaombe muendelee kumsemea vizuri pale anapofanya vizuri, muendelee kumpongeza pale anapofanya vizuri, na imani hayo yanatekelezeka. Na hii ni sambamba na swala zima la sensa. Mimi nimeona kwenye mitandao baadhi ya watu wanaanza kulalamika kwamba sijahesabiwa, lakini tuendelee kuambia ukweli kwamba hili swala la sensa kila mmoja atafikiwa, hakuna ambaye hatafikiwa, kila mmoja atafikiwa. Ni swala la muda, wananchi tuko wengi. Kwa hiyo tuwakumbushe wale wananchi wetu kwamba swala la sensa kila mmoja atafikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikupongeze sana kwa kazi kubwa unayoifanya hapa, na tumepokea yale ambayo umetupa sisi wabunge wako, na imani mimi na Mheshimiwa Kembaki tunafanya vizuri. Mheshimiwa Kembaki anafanya vizuri katika jamii yake na wananchi wake. Tutahakikisha tunayafanya yale ambayo mnatutuma sisi kule kwa niaba yenu. Nimelibeba swala la Nkende, umeniambia, na mimi kama mbunge wako nitafika, nitatoa mchango wangu pale baada ya kufika site, na sio kwako tu, lakini na kwa wengine pia mimi nitafika iwapo nitapata mwaliko. Na hata nisipopata, kwa sababu ni kazi yangu mimi, lazima nifanye nini? Nifike kuangalia maendeleo ya kata zetu hizi tunazozisimamia. Na mimi niendelee kusema kwamba niko pamoja na nyie katika yale ambayo amesema makamu mwenyekiti. Nimelipokea makamu mwenyekiti, mimi ni mchapakazi, najiamini nitafanya hizo kazi zote. Watendaji wetu tunawapongeza na kuwashukuru sana, maana bila ushirikiano wenu haya hayawezi kufanyika. Mimi niseme tutaendelea kuwapa sapoti. Kazi mnaoifanya ni kubwa sana katika wilaya yetu, na pale mtu anapokosea tu tumwambie kwa ustaha, akiwa anaelewa kwamba mimi hapa nimeshauriwa na natakiwa kufanya kile ambacho nimefanya nini, nimekikosea na nimeelekezwa. Kwa hiyo mimi niwape moyo, tuendelee kushikamana kuhakikisha wilaya ya Tarime na halmashauri yetu inapaa. Halmashauri yetu kwa kata zetu ni ndogo, lakini ukitaka kuangalia tunatakiwa tufanye mambo makubwa ili kusudi tuweze kuonekana kwenye jamii kwamba halmashauri imefanya mambo mazuri na makubwa sana kwa wananchi. Na hii ni sambamba na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi niseme tu kwamba unajua hii kamati iko kwenye inadili na wananchi sana. Na tutakapofanya vibaya ndo tunajiletea migogoro. Nimeona ameelezea pia na migogoro hapa. Sasa mimi niwaombe mwenyekiti wa kamati hii, lakini na waheshimiwa madiwani wote, sisi tuko kwa niaba ya wananchi. Tunapoletewa hivi tujiridhishe. Unaweza ukaletewa namba kwenye karatasi na ukakaa nayo ukaamini ndivyo, lakini tukishuka kule chini tutajiridhisha sisi wenyewe. Migogoro ipo mikubwa sana mpaka sasa, naamini hata nyinyi watendaji mnaelewa. Tukihakikisha kwamba sisi tunashuka kule chini kuhakikisha migogoro inapungua, tutakuwa tumejiweka katika mazingira sahihi. Lakini hii ni pamoja alivyokuwa na tunahamasisha sensa. Sensa ile pia ilikuwa inaenda kutusaidia kuyajua haya mazuri na mabaya ambayo yako kule, kuhakikisha tunatatua ile nini migogoro.
Sisi watendaji, nyie watendaji na sisi viongozi kwa ujumla tukishirikiana kwa pamoja, haya yote yatafanya nini, yataisha. Lakini umeongelea mradi wa TACTIC. Mimi nimelisemea sana pale bungeni hili swala, na nashukuru mwenyekiti wangu wa halmashauri alinipigia, lakini pia na makamu mwenyekiti alinipigia nilipokuwa naisemea manispaa ya Musoma kuhusu huu mradi. Na bahati nzuri niliwaunganisha pia. Mwenyekiti wa hii halmashauri alisikia kule wanasema nini. Na nimefika mimi mwenyewe kwenye halmashauri yangu, siwezi kukaa kimya. Nitaenda kuhakikisha nalisemea, na wanaenda kwa awamu. Nimesikia unasema kwamba wamesema awamu ya pili. Mimi nitafurahi kama kweli itakuwa awamu ya pili, lakini kwa majibu mimi niliyofuatilia kuhusu halmashauri hii baada ya kuongea na viongozi wangu hao, walituambia awamu ya tatu. Sasa unaweza ukakaa kimya, wewe umeweka awamu ya pili, tukikaa kimya tunawekwa hata awamu ya nne. Kwa sababu viongozi tuko hapa, basi mimi nalibeba, nimeamua tu nisimame niseme kwamba mimi nalibeba kwenda kuhakikisha awamu hiyo ya pili tuliyopewa basi iwe kweli awamu ya pili.